Maji ni uhai. Yapo mengi hayafanyiki pasi na maji. Waumini hawabatizwi wala kusilimishwa pasi na maji, matambiko hayafanyiki pasi na maji. Hata Mungu asingeliufinyanga udongo wa Adamu. Pasi na maji shambani hapalimiki. Wafugaji wangelikosa kazi ya kufanya. Pasi na maji vita vya Songea visingeliitwa Majimaji. Kinjeketile angekuja na jingine. Tunaambiwa asilimia 50 hadi 65 za mwili wa binadamu ni maji. Hata sayari tuliyomo 71% ni maji, yanayochangia zaidi ya asilimia 70 ya uchumi kote duniani. Hebu tafakari, pasi na maji dunia ingelikuwaje? Lakini amini, maji ni muhimu, ingawa wakati mwingine maji ni hatari.
Mvua imeanza kubwa sana kwa muda mchache, maji yakazidi kujaa, maji yakazidi kujaa.
Kwa hiyo mpaka wananchi wengine tumepanda juu ya bati, maji yamefika mpaka lenta juu. Wao hali sio nzuri, watu wameathirika, nyumba zimebomoka. Unavyoona kuna watu hatujui usalama wa watu wengine.
Naam, hapo ni Mabatini jijini Mwanza, kando ya mto Mirongo.
Maeneo haya wayaachie wazi, maana ni hatari kwa afya za binadamu pamoja na miili yao.
Ndio, ni hatari sana, lakini hatujajua kama kwa mafuriko kama ya leo tulikuwa tunasema kwamba serikali tunaomba iweze kufanya kusaidia kupanua mto huu.
Hii si mijini pekee, huko Rorya mkoani Mara, vijiji vya Mori na Cherecho navyo vinapitia magumu baada ya kufanyia figisu mto Mori.
Lakini mto huu umechana hapa kwa sababu mbili. Kwanza, sababu kuu, wanapopita na mifugo kama haya inaleta bonde. Sasa maji yalipoanza kuchipua kutoka kuja huku, wakaanza kupanda matete kwenye mto ule wa zamani. Wanapanda matete hayo mnayoyaona hapo mbele. Kule inaanza kuzibika, maji yanarudi huku mpaka yakawa zaidi, mpaka yakabomoka, mpaka sasa hivi maji yanarudi hadi kwenye makazi ya watu huku ndani ya kijiji cha Mori na Chereche. Kwa hiyo kijiji cha Mori na Chereche sasa hivi ndio sehemu kubwa ya maji. Maji imeacha mkondo wake wa zamani umerudi huku, lakini chanzo kikuu ni mifugo inayotoka upande wa pili kuja kwenye upande.
Yaani baada ya huu mto kuchepushwa kuja huku, sisi kama wakulima ndani ya kata hii, asilimia yetu kubwa tulikuwa tunategemea mashamba yetu kwa kilimo cha mpunga, mitama na mahindi. Ndio mazao tulikuwa tukiyalima hapa na bustani. Lakini kuanzia huo mto uchepushwe kuja huku, tuna hatari sasa haswa hususan kwenye njaa. Mashamba yote yameenda na maji. Tunapolima pote ni maji tu mpaka majumba. Kuna miji mingine, baadhi ya miji inayoishi maeneo ya kule mwishoni, yaani mto umewafikia kwenye miji zao na nyumba zao zimeanguka.
Mchuma janga hali mpweke, hakuna kinacholimika wala ardhi inayokalika.
Baada ya huo mto kuacha mkondo wake, sasa hivi hatupati mazao, hatulimi kule wala hatufanyi kitu chochote. Kwa maana mpaka sasa hivi kuna tatizo la njaa kwenye kijiji ambayo imesababishwa na huo mto kuacha mkondo wake.
Kabla ya adha hii kujitokeza, mpunga tulikuwa tunazalisha kwa kiwango kikubwa sana. Ni tani kama zaidi ya tani 5,000 kuendelea mbele.
Watu wanauza roho. Mawasiliano ya barabara kati ya kijiji cha Cherecho na maeneo mengine ya kata ya Nyabilongo na tarafa ya Luo Imbo kwa ujumla.
Eneo hili lilikuwa Kingo iliyojengwa kwa ajili ya wakulima kulima mpunga, lakini pia ilikuwa inaunganisha kijiji cha Chereche kwa maana ya vitongoji viwili, kitongoji cha Obolo na kitongoji cha Nyalugusu. Lakini baada ya mto Mori kupoteza mwelekeo wake na kuelekeza maji katika bwawa hili la Wachero, kitendo kilichopelekea bwawa kuzidiwa na kuvunjika, sasa tunapata madhara kama yafuatayo. Kwanza, mawasiliano kati ya kijiji cha Chereche hususan katika vitongoji viwili Obolo pamoja na kitongoji cha Nyalugusu ambacho sasa kimebaki kama kisiwa ni ya shida sana. Tunavuka kwa kutumia chombo ambacho ni cha mbao kinachoitwa mtumbwi, kwa maana ya kwamba hicho chombo kinavutwa kwa kamba na kinaelea katika eneo hilo ambalo sasa lilivunjika. Lakini zaidi, eneo hili limekuwa hatarishi sana kwa maisha ya mwanadamu.
Kwa kweli mara ya kwanza tulipata shida sana. Maji kipindi yalikuwa yakijaa, yani tulikuwa tunapata shida, pengine hatuvuki, yani matatizo ndo baadaye wakaja wakafanya mtumi, ndo sasa tukawa tunapita tunaenda senta, lakini yakijaa sana kupita tena ni shida sana.
Watu wameshapoteza uhai hapa wawili. Kuna mwanafunzi mmoja wa darasa la 6 alipoteza uhai kwa kuzama katika eneo hili. Pia kuna mzee mmoja pia alizama katika eneo hili. Kwa hiyo
Maji bwana hayana macho wala masikio, hayana rangi wala harufu, hayaeleweki. Eti ukiyazingua yanakuzingua.
Ya, kwa kweli Mto Mori ni changamoto. Wamekata miti yote, wanachoma mikaa. Na ndio maana sasa unakuta maji sasa yanaenda kila mahali. Yanaacha njia zake, yanapasua kila mahali kwa sababu sasa hakuna kizuizi chochote. Kingo za ile mito ilikuwa ni imara sana kwa sababu ya vegetation iliyokuwepo. Kulikuwa na miti mikubwa, misitu minene mizuri na ambayo ilikuwa imetunza mazingira. Lakini sasa hivi wamemaliza kila kitu. Shughuli kubwa sana wilaya ya Rorya sasa hivi imekuwa ni kukata mikaa. Yaani kilimo hakuna, hakuna biashara, hakuna chochote, ni mikaa tu. Kila mtu amekuwa kazini kuchoma mikaa. Sasa hii biashara ya kuchoma mikaa ni lazima wananchi waelewe kwamba madhara yale wanayoyalalamikia sasa hivi ni wao wameyasababisha. Ukienda kule Kirogo ambako mnakuzungumza kule Mto Mori, hakuna kitu kabisa, miti yote imeondoka.
Tunatafuta namna ya kihidrolojia kwa ajili ya kunusuru ile hali ya wale wananchi ambao wanalima katika lile eneo waendelee kuwa na kilimo ambacho ni endelevu. Ndiyo maana ya kuwa na ile rasilimali. Inapokuwa kwenye hali iliyoko pale, manake haina faida tena, inakuwa ina hasara. Ni lazima tuwe tuna elimu endelevu, wananchi wapewe elimu ya kutosha na waweze kuelewa athari za kutolinda uasili wa kile chanzo husika. Lakini la pili, tutakazia sheria pale inapobidi.
Lakini kuna baadhi ya maeneo vilio vyao ni tofauti kidogo.
Tunakunywa maji machafu, tunayatoa mpaka sasa hivi yuko ziwani. Mabomba ni shida, na tuliambiwa kwamba mabomba yatapita kila mji, na mpaka sasa hivi hatujaona lolote.
Yaani tunachota kisimani nani ziwani, lakini maji mabaya. Yaani tuna usumbufu huo, mabomba hatuletewi.
Hii ni kanda ya ziwa. Licha ya fahari ya kuwa na ziwa kubwa zaidi barani Afrika, Ziwa Victoria, huduma za maji ni za kugunaguna.
Tumekuwa na usumbufu wa maji kwa muda mrefu.
Hatuna hata bomba lolote lile.
Hapa ni Buchosa wilayani Sengerema mkoani Mwanza. Waathirika wakubwa wa shida za maji ni akina mama.
Tumesumbuka kwa muda mrefu sana. Watu walikuwa wakienda kisimani, wanashinda kisimani. Muda mwingine hata ugomvi unakuwepo ndani ya kisima, watu wanagombania maji. Akina mama wanachelewa kurudi majumbani kwao. Wanapofika majumbani ugomvi unaanza.
Mama yangu alipigwa sana na baba, maana alikuja kisimani saa 11 asubuhi, lakini mrejeo wa nyumbani ulikuwa ni saa 3 asubuhi, ambacho ni kitendo baba hukubaliana nacho mpaka sasa hivi.
Ninavyosema hivi, mama aliachika kwa baba kwa sababu ya tukio la maji.
Changamoto hizi ni hata kabla ya uhuru wa Tanganyika, na kadiri miaka inavyojongea changamoto inakuwa. Lakini ongezeko la idadi ya watu na uharibifu wa mazingira hasa kwenye vyanzo vya maji si tu ni matokeo ya hasira za maji kama yalivyoshuhudia Mabatini na kule kijijini Cherecho, bali hata mateso ya mama zetu.
Wakati mwingine wananchi wetu na wenyewe wanakuwa chanzo cha haya mambo. Sawa, tunazungumza kuhusu mabadiliko ya tabia nchi, kuna uharibifu mkubwa sana wa mazingira. Utaona ukitembea wilaya ya Rorya, utaona vilima vyote vilivyozunguka hii wilaya, hakuna mti hata mmoja. Wamefyeka sana, imebaki ni mawe tu.
Hii ni mkoani Mara, tena Rorya Ujaruoni. Ni tofauti na jirani zao wa Kuria wa Tarime, wale wenye kauli mbiu ya vita ni vita mura.
Wazee wetu wa zamani walikuwa na elimu nzuri ya uhifadhi kuliko sisi wa leo. Tunachoma mikaa, mtu anathamini kupata pesa kwa wakati huo, lakini hajui shida zitakazokuta vizazi vingine vijavyo kwa kuharibu mazingira.
Ukijani wa picha ya angani inaeleza tafsiri ya kinachosimamiwa na wazee wa mila katika uhifadhi wa mazingira hasa kwenye vyanzo vya maji.
Tukawa tunaridhishwa wale wazee walipokuwa wanachoka wanaturidhisha hiki chanzo. Anayevuruga hapa tunampiga nzagu. Nzagu ni faini tunayompiga anayevuruga chanzo cha maji. Kwa mfano kama kulingana na kosa, kama amenywesha tofauti anapigwa mbuzi, kama amefanya kosa la kukata hii miti anapigwa mbuzi vile vile, na kama kuna kosa lingine ambalo ni kubwa tunampiga ng'ombe au faini ambayo ni ya pesa ambayo inalingana na ng'ombe.
Mpaka tukurania kukulinda ibyanzo bya manji.
Hii imesambaa hata kwa Watiama kule Butiama kwa Ticha, miko kwenye maeneo ya misitu na rasilimali maji haivunjwi.
Lakini hiki kisima toka enzi sisi tunakuwa, wazee wetu walikuwa wanatuambia hiki kisima ni cha masharti. Maana yake kulikuwepo na mashetani makubwa yakiishi katika kisima hiki. Mwanamke aliyekuwa akiingia katika siku zake, siku za enzi, hawezi kuingia kwenye kisima hiki kuteka maji. Alipokuwa akiweza kuingia kwenye kisima hiki, maji yalikuwa yakiweza kubadilika. Alafu na nyoka wengi wa rangi ya kijani walikuwa wakiweza kutanda mpaka kwenye geti. Hapo zamani kulikuwa na geti ya miti, hapo palikuwa pamezingirwa. Kwa hiyo ulikuwa huwezi, nyoka zinaweza kutanda za kijani zote kwenye kisima na mwanamke hawezi kuchota maji. Akilazimisha, ina maana maji yatabadilika, yatachafuka. Lakini hiki kisima hakikauki maji abadani asirani.
Kila shetani na mbuyu wake, kwa maana kwamba hapa kuna vitu fulani ambavyo ni vya muhimu tangia zamani hapo. Sasa vikivurugwa, mabadiliko yanaonekana. Tukio ambalo tunalikumbuka ni mtu aliyewahi kufyeka hapa akalima, maji yakapungua kwa asilimia, yani yakapungua kabisa kiasi kwamba tulitaka kuhangaika. Ndio tukaja tukafanya tambiko la kuchinja kondoo hapa, tukawaomba wakuu na mambo yakarudi kuwa vizuri.
Hakuna uharibifu unaofanyika kwenye maeneo ya vyanzo vya maji, na hata wanaothubutu basi wanacho cha kuwasimulia wakaidi.
Health Sanitation Water, idara ya afya na maendeleo ya jamii, Hesawa, wakati wamekuja alikuwepo katibu mmoja alilazimisha kuchimba juu ya kisima. Nikamwambia, mzee, hiki kisima huwezi kuchimba juu ya kichwa, chimba chini ya miguuni kule ndiko unaweza ukapata nini? Maji. Historia ambayo siwezi kusahau. Alilazimisha. Maana yake tunaweka zile link ndani ya sekunde, yani ukichukua nusu saa umechimba kisima, unazamisha lingi, imeshafunikwa na udongo na maji, haionekani. Nikamwambia, bwana, unalazimisha, utatuharibia maji, sisi ni watumiaji, wewe ni mtu wa kufanya kazi, unaondoka. Kiache hiki kisima kama jinsi kilivyo, tukitumie kama jinsi kilivyo. Tulikuwa na mashine moja inaitwa dando ya kuvutia maji kwa ajili ya kuchimba hapo, ilishindikana, iligoma na kugoma.
Haikutoa maji. Kaambia wewe hamisha hii kitu, kama unataka kupeleka peleka kwingine, hiki kiache kama jinsi kilivyo, wananchi watumie maji haya kama jinsi yalivyo. Na maji haya yana testi, ni maji ya viwango katika historia ya kisima hiki.
Kama haitoshi, watoto wa mijini wasiosikia la mkuu hukutana na wadudu, na zaidi ni nyuki wanaoishi kwenye miti inayozunguka vyanzo vya maji miaka nenda miaka rudi.
Hapo juu kuna nyuki ni wa siku nyingi hawatoki. Maana yake hapa ukifanya vurugu, yani ukileta lugha ya matusi kwenye eneo hili, unaweza ukashangaa hapa watu mkafukuzwa hapa na nyuki mpaka mkashindwa pa kukutania. Na hata wakati vijana wanajenga fensi hii, kuna vijana walileta mzaa wakaleta lugha ya matusi, walifukuzwa na nyuki wakakimbia wakasambaa hapa wakaisha. Ikabidi kazi isimame.
Sisi nyuki mnaowaona hapa hao ni vitu vya kawaida ambavyo tunaviweka, lakini hatuviweki kwa kutisha. Wewe ukishaingilia mazingira haya, sisi wenyewe tu tunakuita, unakuja mwenyewe, na usipotaka basi tunatumia sayansi yetu. Mwenyewe unakuja, au ile tunatumia sayansi na kufuata mwenyewe unatufuata sasa kuomba msamaha. Ila kwa mkorofi ni kweli ni wachawi. Ila tunatumia sayansi ambayo unakuja wewe mwenyewe, tunaweza tukakutengenezea kitu fulani ambacho tunakijua, basi ukatufuata mwenyewe kuomba msamaha. Na ni mifano mingi tunayo hapa, ila sasa siwezi kuisema sana.
Hii inaonyesha umuhimu na thamani ya maji hasa kwenye maeneo ya vijijini. Lakini hayo hayaishi Mara pekee. Hata katani Bupandwa wilayani Buchosa kuna medani za ulinzi wa jadi.
Kuna kitu kama nyoka. Hawa nyoka yani huwa ni kama walinzi na ambao huwa wanajaribu kulinda kwenye vyanzo vya maji kama hivi, na vitu kama vile huwa ni sharti viwepo kwa ajili, ni kama huwa tunaita kwamba ulinzi wa maji, lakini hawana madhara yoyote kwamba labda mchota maji aje kuchota maji pale wa mzuru. Hata ninapokuwa na zile shughuli za kufanya fanya pale usafi, wale nyoka huwa wapo, huwa nakutana nao wenyewe bila wasiwasi.
Clifford Magoma ndiye mmiliki wa kisima hiki kijijini Chema kinachohudumia zaidi ya watu 3,000.
Hiki kisima nilikichimba mimi mwenyewe kwa ajili ya matumizi yangu mimi mwenyewe, maana maeneo haya hapakuwa na watu, niliyeanza kuishi ni mimi. Basi jamii ikakosa mahali gani, mahali wapi ipate huduma, ndo ikaja kwenye huduma hapa. Kwa mwezi huo wananilipa shilingi 300. Kwa hiyo hiyo pia ndio inanifanya kufaidika sasa na hii huduma ya maji hapa.
Juhudi za wazee kwenye kuhifadhi vyanzo vya maji zikatazamwa kwa macho mapana na serikali kupitia Bodi ya Maji Bonde la Ziwa Victoria na Wakala wa Maji na Usafi wa Mazingira Vijijini RUWASA. Mpango wa uboreshaji wa visima ukawekwa na kutekelezwa.
Moja ya shughuli yetu ni kubaini vyanzo vya maji. Tutabaini vyanzo vya maji vipya, lakini pia kuendeleza vile vilivyokuwepo. Narudi tena pale, lengo kubwa ni kuisogeza huduma kwa mwananchi ya upatikanaji wa maji. Kwa hiyo vyanzo vinapokuwa vingi, maana yake umbali ambao mwananchi anatembea kwenda kupata maji unapungua. Kwa vile visima vya asili ambavyo wanavitumia kwa sasa vitabaki na vitaboreshwa ili kusudi viweze kusaidia upatikanaji wa maji zaidi. Tumefanya katika wilaya ya Chato, tumefanya wilaya ya Tarime, tumefanya Bunda, tumefanya hapa Buchosa kwenye upande mwingine kule.
Hivi vyanzo kabla ya kuja kuvijengea na kuja kuviboresha kama mnavyoviona, vilibainiwa vyanzo vingi sana katika hivi vijiji, lakini ili chanzo kuweza kupata sifa ya kuweza kuboreshwa kama hiki mnavyokiona, wataalamu wenzetu wa maabara ya ubora wa maji waliweza kuchukua sampuli za maji kutoka vyanzo vyote, hali iliyopelekea kwamba vyanzo vile vilivyokuwa vimekidhi vigezo vile vinavyotakiwa kwa mujibu wa zile standard zilizopo za matumizi ya maji ndivyo vilivyokuja kuboreshwa kama mnavyoviona. Kuna vyanzo vingine ambavyo havikukidhi vile yale matakwa ya ubora wa maji Tulitoa ushauri kwa wanajamii namna gani ya kuja kuboresha hayo maji, lakini havikuboreshwa kama hiki chanzo unachokiona. Kwa hiyo hiki chanzo unachokiona maji yake yanayotoka na yanayotumika na jamii yanakidhi vile viwango vinavyotakiwa vya matumizi ya binadamu.
Tulikuwa tunatembea kwa muda mrefu, yaani maji tulikuwa tunafata kama kilomita 20 hivi kufata maji, na unaweza ukaondoka saa 12 ukapata maji hata saa 4. Kwa sasa hivi tuna unafuu, tunafika tunachota, tunarudi nyumbani.
Kipindi cha nyuma ulikuwa unakutana na wale wadudu kama funza, wale kama wanajivuta hivi kwenye maeneo ya chini chini hapa kuelekea kwenye kisima, kwa sababu kwa ajili ya wanyama na ng'ombe zilikuwa zinaingia. Lakini kwa sasa hivi tayari kimewekewa ukingo. Sasa hivi tunaona kuna unafuu sana, kwa sababu wale wadudu sasa hivi hatukutani nao, unachota maji yako salama zaidi.
Ninatumaini kwamba kwa mfumo huu uliojitokeza, serikali hata idara ya afya itapunguza sana kasi ile ya matumbo ya watoto na wakina mama na wakina baba kwa sababu ya utunzaji bora wa maji.
Uboreshaji wa visima ukaenda sambamba na kampeni ya uhamasishaji wa jamii kwenye utunzaji wa mazingira na upandaji wa miti, lakini pia ukataji wa miti isiyofaa kwenye vyanzo vya maji.
Na baadhi ya miti ambayo tulioipanda katika hili eneo ipo miti ya mikuyu ambayo ni miti inayoshauriwa sana tuipande katika maeneo ya vyanzo, na tumeipanda mingi katika hiyo miti niliyosema 600. Kati ya hiyo miti ilikuwa miti karibia 100 ni aina ya mikuyu ambayo tumeipanda katika hayo maeneo na tunaendelea kuifuatilia kuhakikisha kwamba inakuwa. Miti ambayo mara nyingi tumekuwa hatushauri ipandwe katika maeneo ya vyanzo ni miti ya mikaratusi. Ina kitaalamu tunaambiwa inanyonya maji mengi sana kwa siku.
Kama haitoshi, baadhi ya vijiji vikapata bahati ya mtende jangwani.
Kupitia Bodi ya Maji Bonde la Ziwa Victoria imeweka huu mpango wa kuchimba visima 8 katika halmashauri hii ya Buchosa. Kama ilivyoelezwa, visima 4 vitakuwa huku kwenye kata ya Bupandwa na visima 2 vitakuwa katika kisiwa cha Meisome na visima vingine 2 vitakuwa katika kisiwa cha Kome.
Visima vikachimbwa na ujenzi wa miradi mikubwa ya maji.
Mpaka sasa tuna miradi mitano ambayo tunaitekeleza kwa ajili ya kutua mama ndoo kichwani, ambao miradi hii inakuwa na ufadhili wa tunaita P4R. Na miradi hii inatekelezwa katika vijiji vikuu vitano. Tuna kijiji cha Magoma, tuna kijiji cha Borega, tuna kijiji cha Nyantira, Nyansincha, tuna kijiji cha Kesangura Nyamwaga, tuna kijiji cha Gibaso. Na katika hii miradi hii kuna miradi mipya na kuna miradi ya zamani ambayo tunaita miradi kichefuchefu ambayo ilikuwa muda mrefu sema haikufanikiwa kutoa huduma kwa muda huo.
Hii ni katika dhana ile ya kumtua mama ndoo kichwani.
Lengo kuu ni kuhakikisha mwananchi anapata maji safi na salama mpaka kufika mwaka 2025.
Lakini ili kuepuka hasara kama zile za Mabatini na kijijini Cherecho na Mori, Bodi ya Maji Bonde la Ziwa Victoria imeanza utekelezaji wa mradi wa uwekaji wa vigingi kwenye mipaka ya chanzo cha maji cha mradi mkubwa wa Ihelele unaosambaza maji kwenye mikoa ya Shinyanga, Tabora na Dodoma kutokea Misungwi mkoani Mwanza.
Mradi huu unahusisha zoezi la ufyatuaji pamoja na usimikaji wa vigingi vya kudumu katika chanzo cha maji cha Ihelele. Kama mnavyofahamu, tumeshafyatua vigingi 614 ambavyo tayari vimesimikwa, lakini pia tupo katika zoezi la utengenezaji wa vigingi vingine 400. Lengo la kazi hii ni kudhibiti uchafuzi ambao unatokea katika chanzo cha maji Ihelele. Kumekuwa na uchafuzi wa aina mbalimbali, sana sana kuna kilimo, ufugaji, ukataji miti kwa ajili ya shughuli za uchomaji mkaa, lakini vile vile kumekuwa na uchafuzi wa ukataji wa mimea asili ya ziwa wetland kwa ajili ya kujiongezea eneo la mashamba. Kwa lengo hasa la kuweka hizi alama ni kuonyesha wananchi kwamba shughuli zao zinaweza zikafanyika kuanzia ilipo alama kwa kwenda juu na sio kwenda ziwani. Kwa hilo ndio lengo hasa la kuweka hizi alama.
Licha ya kuwa ni faida kwa vizazi vya sasa na vijavyo, wenye mashamba mabondeni wanatumbukia nyongo kwa mradi,
Tumewekewa beacon kwa ajili ya utunzaji wa mradi wa utunzaji wa mazingira, ila sasa tulikuwa tunaiomba tu serikali ituonee huruma kidogo, ili tusubirie maji, maana kuweka maji kuna sehemu zake ambapo inako tua mara kwa mara, maana sasa hivi ameshajaa sana kwa ajili ya mvua ambazo zilianza kunyesha mwaka 2019 hadi 2020 hadi 21.
Faida yake ipo, sababu faida ni nini? Tunatunza maji. Maji ni kinywaji cha binadamu. Binadamu anatumia maji safi. Hapa tumekubali kabisa, ile upimaji tu umetupa shida.
Kuongezeka kwa maji ni moja ya impact ambayo wanaolima karibu au wanafanya shughuli zao karibu wanaipata. Lakini swala la kuongezeka kwa maji ni swala la kihidrolojia. Ni mvua zimenyesha, maji yakaongezeka, na process ya yale maji kupungua sio process ya muda mfupi, sio process ya mwaka mmoja, inaweza ikachukua hata miaka 5. Na ambacho tu wazee wetu labda au wakazi wanaona kama hakiko sawa, labda ni kutopata uelewa wa kutosha. Na sasa hivi tumeanza kutengeneza kule jumuiya ya watumia maji. Kwa hiyo tunatoa elimu kwenye vijiji vyote 14 ambavyo viko kwenye ile maeneo, kuwaonyesha sheria inasema nini, nini wajibu wetu sisi kama wananchi, namna ya kutunza kile chanzo na namna gani ile mita 60 badala ya kuwaathiri inawanufaisha.
Mipango inaendelea na hivi karibuni serikali imezindua mpango mwingine wa matumizi ya maji ya Mto Mara unaokatiza kwenye hifadhi ya taifa ya Serengeti.
Sababu kubwa ambazo zilizotufanya Bodi ya Maji Bonde la Ziwa Victoria tuweze kuandaa mpango huu, sababu ya kwanza ni kwamba ni takwa la kisheria ambalo linalotuongoza. Kwa hiyo Bodi ya Maji Bonde la Ziwa Victoria imeweza kuandaa huu mpango wa matumizi ya usimamizi wa rasilimali za maji kwenye bonde la Mto Mara. Kwa hiyo lakini pia kuliingiwa makubaliano kati ya nchi mbili, kati ya Tanzania na Kenya. Kwa kukawa na makubaliano kwamba kunahitajika kuwepo na mipango ya usimamizi wa matumizi ya rasilimali za maji kwenye bonde la Mto Mara. Kwa hiyo sisi kama bodi tunatekeleza makubaliano ambayo yaliyowekwa na hizi nchi mbili.
Haya ndiyo maji bwana, usipoyanywa utayaoga. Tuwasikilize wahenga na kutii miiko hasa kwenye uhifadhi wa vyanzo vya maji.
Tunazo tamaduni zetu za asili tangu zamani ambazo tunazitumia. Kila sehemu wana tamaduni zao. Huku wilaya ya Tarime wanazo za kwao, ukienda Kagera wanazo za kwao, ukienda Mwanza wana tamaduni zao. Kila pahala kuna tamaduni ambazo wakati mwingine tunazivuruga, na tunapokuwa tunazivuruga ndio matokeo yake kama wazee wanavyosimulia kwamba ukienda tofauti na matakwa yako, matakwa ya maeneo husika, basi haya maji yanakatika. Kwa ni jambo la msingi sana kufuata sheria, lakini pia kuangalia tamaduni za eneo husika zinasemaje ili tuweze kufanya sustainability ya maji. Serikali ilirudisha jamii zinazozunguka zile vyanzo ziweze kuwa responsible kuhakikisha zinatunza vyanzo vyao vya maji, kwa sababu jamii inayozunguka chanzo ndio inakuwa mnufaika wa kwanza wa kupata huduma ile ya maji ambayo iko pale.
Asante kufuatilia makala hii. Nikusalimu kwa jina la maji ni uhai. Naitwa Innocent Alois, mtayarishaji na msimulizi wako.